Tanzania. Tanzania. Tanzania nimesema ninaona watu wawili wamekalia kiti moja. Watu wawili. Sasa hivi nataka mjue Tanzania watu wawili wamekalia kiti kimoja. Na wale watu mmoja anatakiwa kuondoka ili kiti imtoshee huyu mmoja. So there is a woman, kuna mwanamke na kuna mwanaume. So yule rais mpya ambaye nimemuona anakuja Tanzania very soon ni mwanaume. Ni mwanaume. Very soon ni mwanaume. Okay, taratibu ya Tanzania ni kwamba rais anatawala sijui ni miaka 4 ama 5, alafu wanaenda kwenye uchaguzi kuchagua rais. Wakienda kumchagua rais baada ya miaka 5 ndio wanapata rais mwingine ama yule aliyekuwepo anaendelea na kazi. Lakini sio hivyo nilivyoona Tanzania. Tanzania nimeona mabadiliko ambayo hayatasababishwa na kura. Mabadiliko ambayo hayatasababishwa na kura. Tanzania yale mabadiliko ambayo yanakuja, mnaenda kuwa na rais mpya ambaye ni mwanaume. Na ni kwa sababu ni wakati wa huyo rais. Ni wakati wa huyo rais. Na niseme tu kwamba labda inaweza ikatafsiriwa kwa mapana sana ama kwa tofauti sana. Nabii anapoongea ashindani na mtu. Nabii anapotoa kitu ni mjumbe. Maana hata zamani palikuwa na manabii. Na hata Yesu alipokuja aliwakumbusha watu manabii. Na aliwakumbusha watu maneno ya manabii. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Luka, Luke chapter number 24 verses number 25. Ukisoma Luka chapter number 24 verse number 25, mlango wa 24 mstari wa 25. Ukisoma ngoja nikusomee, ukisoma na iko hapa tu. Inasema he said to them. Ukisoma tu Biblia yako, he said to them, how foolish you are and how slow to believe all that the prophets had spoken. Inasema hivyo mstari wa 25 peke yake. He said to them, how foolish you are and how slow to believe all that the prophets have spoken. Yani inakuwaje hamuelewi? Huu ni Yesu mwenyewe, maneno ya Yesu peke yake. Maneno ya Yesu mwenyewe. Maneno ya Yesu mwenyewe. Anasema inakuwaje? Pastor Sami, Yesu mwenyewe ndo anasema hapa.
Yeah.
Anasema inakuwaje nyinyi watu mnashindwaje kuelewa ama mko slow namna gani? Ama how foolish, yani how foolish are you? Yani mkoje mpaka mnakosa kujua ama kuyakumbuka maneno ya manabii walivyonena.
Yesu mwenyewe.
Yesu mwenyewe anasema, Yesu mwenyewe anasema, ukisoma kwa Kiswahili inasema hivi, inasema akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Kiswahili inaiweka vizuri.
Kabisa.
Akawaambia, enyi msiofahamu. Sababu ule tunabishana ni ule afahamu tu, ajui.
Ajui. Yeah.
Yesu anasema msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Kwa hiyo unaona walioyasema manabii Yesu hakujitenga nayo. Kwa sababu hata kuja kwake ilikuwa ni unabii.
Ndio.
Isaya anasema miaka na miaka iliyopita, bikira atachukua mimba naye atamzaa mwana. Atamzaa mwana. Kwa hiyo Yesu mwenyewe akaja kuwakumbusha watu maneno walioyasema manabii. Kwa hiyo Maneno ya nabii ina maana kwamba Yesu akasema yanatakiwa kutiliwa maanani. Yanatakiwa kutiliwa maanani. Unaona? Tukizungumza tuseme watu wamuombee Musalia Mudavadi, hujui ni nini nabii ameona? Hujui ni nini nabii ameona. So Yesu akauliza, enyi wenye mioyo mizito msiofahamu, hamwezi mkakumbuka maneno ya manabii? Sababu maneno ya manabii kwa Biblia hata leo siku zote lazima yarekodiwe kwamba nabii alisema nini leo. Lazima yarekodiwe ili ikija kutokea basi watu watajua hakika Mungu yuko pamoja na sisi. Mungu ako pamoja na watu wake, kwa sababu yale aliyanena yanatokea. Alisema mvua itanyesha, inanyesha. Alisema uchumi itakuwa mzuri, inakuwa mzuri. Alisema vitu kutakuwa na mabadiliko, inatokea. Unaona? Kwa hiyo sasa napozungumza mambo ya Tanzania, sio kubahatisha. This is not guesswork. Nimeona Pastor Sami rais
Ndio.
mpya wa Tanzania.
Yeah. Ndio.
Labda watu wanaweza kuniuliza Prophet na Samia anaenda wapi? Mimi kule anaenda mimi sitaki kujua.
Yeah.
Mimi hata inihusu. Hata inijalishi. Kuna tu kule ataenda.
Ndio.
Kama atakujua na ICC, mimi hainihusu. Kama ataenda kule mapeponi wanaendaga, mimi hainihusu.
Yeah.
Asai kuzungumzia hiyo sana.
Ndio.
Lakini kumbuka pia nilisema Tanzania nimeona bendera ikienda nusu mlingoti, yani state funeral, na Kenya pia. Kenya mara mbili, Tanzania mara nne. So unajua watu wakisikia hivi badala waombe wanangoja watu wakufe.
Badala ya kuwaombea.
Ndio sasa wakifanya hivyo ndio Mungu anawa confuse.
Ndio.
Kuna rais ambaye, kuna mtu ambaye nyota yake inaamuka Tanzania.
Ndio.
Ni mwanaume. Nyota yake inaamuka na Mungu amembariki na amemkusudia.
Ndio.
Atakuwa anakalia ile kiti ambaye Samia Suluhu anakalia
Sai.
saa hii. So huyu rais mimi nimempenda
Ndio.
kama nabii.
Ndio.
Sababu niliuliza Mungu kwa nini anamleta huyu na kuna huyu mwanamke. Unajua Tanzania tumekuwa tukishuhudia kitu fulani ni kama kubadilishana.
Ndio. Ndio.
Unakuta Muislamu akitawala, Muislamu akitoka wanaweka Mkristo.
Ndio. Yeah.
Mkristo akitawala, huyo Mkristo akitoka wanaweka Muislamu.
Ndio.
Huyo Muislamu akitoka wanaweka Mkristo. Unaona Magufuli
Ndio.
alikuwa Mkristo. Alipotoka Samia akaingia. Okay, Tanzania sasa hivi wanaweza kuwa wamefuata utaratibu yao vile walikuwa wameweka.
Yeah. Ndio.
Lakini Mungu akaniambia niwaambie utaratibu yao sio ya Mungu. Ni tofauti. Ni tofauti. Ni tofauti. Sababu bado sasa hivi Wakristo wataongoza Tanzania.
Ndio. Ndio.
Wakristo wataongoza Tanzania. Saa hizi. Saa hizi. So alikuwa after Magufuli akakuja huyu Samia Suluhu Muislamu.
Ndio.
Na unajua ile ilikuwa ni shortcut kwa sababu ule aliingia baada ya mwenzake kufa.
Ndio. Kushikilia.
Akashikilia.
Ndio.
So na unajua Waswahili walisema siku ya kufa nyani miti yote huteleza.
Huwa na utelezi.
Inakuwa na utelezi.
Yeah.
Sasa kuna mambo ambaye Samia amefanya makosa mingi sana. Ni ili kuwe na utelezi.
Yeah.
Ni ili kuwe na utelezi. Na ile ni utelezi original, sio fake. Ile ni utelezi kuliko vile unaweza ukapakiwa grease kwenye tiles. Ile ni utelezi kuliko vile mtu anaweza akakuwekea liquid oil kwenye tiles.
Kwa hivyo hiyo ni kali kuliko zote,
Tiles mpya. Hii Samia amewekewa ni kali. Ni kali kuliko yote.
kuliko yote.
Maana vile atateleza, hata si hata vile ameteleza, ni kali sana. Sababu ukishaenda kizimbani, kuna maswali utaulizwa, hautakuwa na uwezo wa kujibu hiyo swali. Na hautakuwa na uwezo ya kuficha.
Okay. Yeah.
Hapana. Na kuna mtu atachukua bunduki
Ndio.
na atakupata. Ama mtu hata akichukua panga
Yeah.
anampata.
Kabisa.
Ama mtu akichukua uchawi inampiga. Once unapokuwa na hatia ya damu,
Ndio.
unapokuwa na hatia ya damu, unakuwa ama katika uongozi wako uliruhusu damu imwagwe ya wananchi wako. Na wengine ukatoa amri wanyamazishwa. Unajua sasa hivi Tanzania wachungaji wamenyamazishwa, wamefungwa mdomo.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Hata unatumiwa wapelelezi kwa kanisa waangalie vile unahubiri, wakiona una hivi unatumiwa, unatekwa ama unauawa ama unawekewa makesi, unastakiwa, unanyang'anywa labda leseni na vitu kama hizo.
Okay. Yeah. Ndio.
Lakini Mungu huwezi mfanyia hivyo.
Hakuna.
Mungu hata ndo ana leseni yako, ndo ana pumzi yako, ndo ako na kesho yako.
Kabisa. Yeah. Ndio.
So when I'm speaking, I'm even speaking on behalf of watumishi wa Mungu Tanzania, sababu wao wamefungwa mdomo na wanaogopa, of which ni hekima, kwa sababu ni vizuri kuishi.
Yeah. Yeah.
Ni vizuri kuishi. Lakini mimi ninamuona mtu mwanaume akija kukalia ile kiti, akija kukalia kiti, Prophet tuambie kutaendaje, inakuwaje, kwani itatokeaje?
Kweli.
Maana si kawaida, si kawaida. The Lord is saying that the time is over. The time is over. Yeah, the time for Samia Suluhu is over. Sasa anaweza panga mawaziri. Unajua hata wanasiasa.
Ndio.
Hata wanasiasa Tanzania hawawezi ongea. Waziri anamwambia rais shikamoo. Hata kama waziri ni mzee kuliko huyo rais, watamwambia shikamoo.
Yeah.
Sababu hata viongozi wa Tanzania wenyewe, wabunge, anaangalia tu hii kitu anaikemea kimoyomoyo, lakini anasema hapa, maana anajua akiisema hadharani anabadilishwa, anaweza kamatwa.
Ndio. Yeah. Yeah. Ndio.
Na mawaziri, hata mawaziri wanapitia shida. Sasa hivi hata mawaziri Tanzania wanapitia shida kubwa sana. Hawawezi kuongea, hawana sauti.
Kwa hivyo ni kama udikteta.
Ni kama yani hawana sauti. Unaona huku kwetu vile kila mtu anaongea tu.
Yeah.
Ya mtu se huyu anaongea. Tanzania they have no that freedom. Ni dangerous sababu ukitry unakufa.
Yeah.
Ukitry unakufa. So hawa mawaziri, hawa wabunge, mpaka askari, jeshi, wakuu wa jeshi, polisi Tanzania, they have no freedom.
Yeah.
They have no freedom. Pamoja na kwamba wao wanavaa uniform, wanashika doria, wanafanya kazi zao, lakini wengi sana wamefungwa mdomo na wanaishi kwa kuogopa, wanaishi kwa kutetemeka.
Ili wasipoteze kazi na ili wasije wakaekewa kesi, wakalimbikiziwa makesi na wasije wakaekewa treason, uhaini.
Okay.
But Mungu ameniambia niwaambie kwamba freedom is coming tomorrow.
Amen.
In a very near future, and their freedom is at the door. Sababu huyu rais anakuja ni rais ambaye atakuwa mzuri sana kwa Watanzania. Ni rais ambaye atakuwa wa baraka sana kwa Watanzania. Ni rais ambaye atawafanya wamkumbuke Magufuli. Ni rais ambaye atawafanya wapige maendeleo, wapige hatua kimaendeleo. Ni rais ambaye atawafanya wamjue Mungu zaidi na Tanzania imjue Yesu zaidi na impende Mungu zaidi. Yaani ni watu ambao ni president ambaye ata mioyo ya Watanzania itapumua na itamshukuru Mungu kwa sababu ya kumpata mtu huyu. Kwa sababu ya kumpata mtu huyu. Because it is coming. It is coming. It is going to take place. It's going to take place. This young man. Maana Pastor Sami huyo mtu sio mzee.
Okay.
Hapana. Si mzee.
Okay.
No, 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 sio mzee, sio mzee kama kibibi.
Okay.
So sio mzee.
Yaani tuseme sio kijana na sio
Ya hapo katikati. Yaani yeye si mzee kama huyu binti kiziwi.
na sio kijana.
Ya. Sio mzee kama huyu binti kiziwi.
Okay.
Asikii la mwadhini wala mteka maji kisimani. Ukishafikia usikii la mwadhini. Unajua mwadhini huwa anaadhini kwa sauti kubwa sana, wanatumiaga hii loudspeaker.
Ndio.
Wanatumiaga hii loudspeaker wakati wa adhana wakiadhini.
Yeah.
Wanatumia sasa. Ukiona Waswahili wanasema asikii la mwadhini wala la mteka maji kisimani.
Ndio.
Na Biblia inasema asiyesikia mashauri atavunjika shingo mara ama ghafla. Na tunaendelea kuwaombea sana Watanzania ndugu zetu, kwa sababu kuna wengi wamepoteza watu wao, wamepoteza watoto wao, wamepoteza mama zao, wamepoteza baba zao, wamepoteza family members. Na wengi hawajui mpaka leo mili iko wapi.
Ndio.
Maana wamekataa kupewa, miili imeshikiliwa, na wakiuliza miili wanaambiwa hatujui mahali iko, of which wanajua mahali miili iko, wanajua mahali wamezika. Maana in the realm of the spirit niliona usiku kama vile niliona Shakahola. Unakumbuka nikiwaambia ile miaka ya nyuma kwamba kuna dini, kuna kanisa inazika watu.
Yeah.
Na nikasema itakuja kujulikana.
Na ni wakubwa.
Yeah, itakuja kujulikana.
Watumishi wakubwa.
Nikasema ni watumishi wakubwa wanazika watu. Nikasema ninaona watu msituni wakifunikiwa, wakizikwa, lakini nilikuwa naona ni kama, kwa sababu vile niliona hiyo Shakahola in the realm of the spirit, ndo nikakuja kuitoa hiyo prophecy kabla haijatokea. Niliona watu wakilima, ni kama wanalima shamba, wanalima shamba. Kila mtu analima, anashika jembe yake, anashika jembe lake, anashika jembe lake, na ni wengi na ni shamba kubwa. So hao watu kadri ya jinsi ambavyo niliona wanalima, ikawa sasa wamechimba mashimo ile ya kuweka mbegu.
Ndio.
Ile ya kuweka mbegu. So nikaona wengine nyuma wanakuja kuwashika wale walikuwa wanachimba hizo shimo za kupanda mbegu, wanawafunikia kama mbegu.
Hao ndio mbegu.
Wanawafuniki. Wao ndio mbegu sasa, wakulima wao ndo wakawa na mbegu, wakawa mbegu sasa.
Wakapandwa.
Yeah. So nikawa ninauliza Mungu, hii njozi ni gani? Hii vision ni nini? Maana yake Roho Mtakatifu. Maana ilichukua wiki nikuja kuelewa ni nini hiyo.
Yeah. Ndio.
Kwa sababu hii sikuelewa. Ndio nikakuja kuelewa ndoto ya shamba ni huduma. Ndoto ya shamba ni huduma. Ukisoma Biblia inasema shambani mwa Bwana mna mavuno mengi, lakini watendakazi ni wachache.
Ni wachache.
So shamba kazi ya Mungu imetolewa mfano sana kwa Biblia kiroho pia kama huduma, kama kanisa huduma.
Ndio.
So nikajua hii ni kanisa na nikapata ufunuo kwamba kuna kanisa inazika watu, na ndio nikaja nikatoa ile prophecy. Najua wengi mnakumbuka nikizungumzia. Video ni nyingi hapa, tutaitafuta hiyo ya Shakahola ya Mackenzie. And then all of a sudden breaking news, watu wakanitumia video wakaniambia, Prophet, kile ulisema imetokea. Kuna kanisa imetokea inaitwa kule Shakahola, kule Shakahola inafanya sasa watu wakaanza kufukuliwa zile mbegu
Zikaanza kutolewa kwa mashimo.
zikaanza kutolewa kwa mashimo, ni watu, zikaanza kutolewa kwa mashimo, ni watu.
Yeah.
So ya Tanzania pia nimeiona wakati watu wanazikwa usiku kwa kaburi ya pamoja, kwa kaburi ya pamoja. Na watu wanaweza wakasema labda ni watu 200 wamezikwa Tanzania, ama ni watu sijui wangapi wamezikwa Tanzania, lakini ni uongo. Watu wamezikwa wengi sana Tanzania kwenye kaburi la pamoja.
Okay.
Mimi huwezi nipigisha kona kwa kitu nimeona. Mimi sionagi mawenge. Sionagi mawenge. Kwa sababu okay, ICC itaingililia na wale walizika watu. Information imeshapelekwa yote. Taarifa imesha iko imeandaliwa hivi. So kuna wale watu watasema hapa tulizika.
Yeah.
Fukueni hapa tulizika kadhaa.
Yeah.
Kuna wengine fukueni hapa tulizika kadhaa. Kuna wengine kuna watu wamelipwa pesa waseme ukweli. Hapa tulikomandiwa tukaambiwa tufunikie hapa. Tukaambiwa tufunikie hapa. Tukaambiwa tufunikie hapa. Na ndio utaona itafanyika kama Shakahola, zitakuwa zinaenda zinafukuliwa hivi. Zinaenda zinafukuliwa hivi. DNA inafanywa, watu wanaenda kurudishiwa watu wao miili, waende wazike miili yao.
Yeah.
So unaona sasa ile ni kuteleza kwa hiyo, ni hiyo kuteleza hiyo kwa Samia Suluhu, hiyo ni kuliko grease kwa tiles.
Yeah. Kweli hiyo ni kubwa.
Hiyo ni kubwa, hiyo ni kuliko grease kwa tiles.
Na ni kali.
Ni kali. Ukiona usifikiri kina Donald Trump wamekaa hivi wamenyamaza.
Ndio.
No, Donald Trump ana push sana, although hakuna mtu anajua.
Ndio.
Ana push sana ICC.
Yeah.
Wanauliza hapa vipi kunaendaje? Kwa hiyo hizi ni makosa ambayo ni utelezi.
Yeah.
Ni utelezi, ni utelezi kabisa. Na kuna sasa Mungu akawa ananijibu hayo maswali kwamba nikaambia Mungu, sababu mimi niliwaambia Tanzania kwamba kwa election ya Tanzania ile imepita, naona farasi mbili.
Ndio.
Moja ni ya green iko na mtu juu, na ingine iko na mbio kuliko ya green lakini haina mtu juu. So hii iko na mtu juu ni mwanamke.
Ndio.
So nikasema election ya Tanzania itaishia hivyo. Na kweli iliishia hivyo kwa sababu Samia alienda uchaguzi kushindana na Suluhu na Hassan.
Yeah.
So ikawa Samia ameshinda, amemshinda Suluhu na akamshinda Hassan. Unaona eh? Yeah, kwa hiyo akaenda peke yake kwa uchaguzi na akapata asilimia 90 na ngapi? Asilimia 98.
Yeah.
Na watu milioni zaidi ya 30 ambaye ijulikani walitoka wapi.
Ndio.
Wakapiga kura.
So kuna watu Tanzania wanaishi kwa hofu, na hofu imetanda kwenye anga ya Tanzania. Mtu asikudanganye,
Okay.
hofu imetanda kwenye nchi ya Tanzania.
Ndio.
Wananchi wanaishi kwa hofu, raia wanaishi kwa hofu, askari wanaishi kwa hofu. Sababu hakuna kitu mbaya kama kuwachonganisha raia na wananchi,
Yeah.
sababu hao hao polisi ndio wananchi, hao hao wananchi ndio polisi.
Ndio. Yeah.
So wanaishi kwa hofu, askari wanaishi kwa hofu, jeshi wanaishi kwa hofu, viongozi, mawaziri, madiwani, wabunge wa nini nini nini, wa viongozi wa kila aina wanaishi kwa hofu sana, wanaishi kwa hofu sana, kuangalia na kuhofia ni nini itawapata, ni nini
Kwa sababu hawajui itakuwaje.
ni nini itawapata. Kwa sababu gani? Wanaogopa Samia, wanaogopa Samia, wanaogopa Samia. Unajua Magufuli alikuwa anakukemea na ukiangalia unaona ni ukweli, hapa nimekosea, hapa nimekosea, lakini sio huyu,
Kabisa. Na anakuita.
sio huyu. So hii ya Tanzania, unajua Tanzania wameanza kuwekewa vikwazo, wameanza kuwekewa vikwazo Marekani, wameanza kuwekewa vikwazo katika mataifa mbalimbali.
Ndio.
But it is not the will of God, sio mapenzi ya Mungu Tanzania iwe limited,
Ndio.
iwe limited.
Ni kweli.
So hii limitation na vikwazo na mipaka ambaye Tanzania wamefungiwa na mataifa, Mungu anakuja kuondoa, kufungua hiyo mipaka, anakuja kuondoa hiyo mipaka, anakuja kuondoa zile vikwazo, anakuja kuiokoa uchumi ya Tanzania, kwa sababu kwanza itakufa, itaanguka pu, alafu itaamuka ghafla na itapanda viwango sana, sababu kile ambacho ita take place ni kwamba kutakuwa na total restoration kwa economy ya Tanzania, ya nchi, na kwa wafanyakazi, na mambo itakuwa nzuri katika taifa la Tanzania.
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Yeah. Ndio.
Wataacha kuishi kwa hofu. Unaona?
Ndio.
Wataacha kuishi kwa hofu, maana hofu imetanda na hofu imewashika kila kona.
Kwa hofu. Ndio.
Maana wakikaa hivi kidogo wanasikia fulani amekufa na amepatikana mwili wake imepatikana sijui wapi, mahali fulani, ama wanasikia fulani hayupo, amepotea, hatujui mahali yuko, ametekwa nyara, ama tunasikia fulani amekimbia nchi, fulani amekimbia nchi.
Mahali fulani. Yeah.
So kuna hiyo hofu. Mungu anakuja kuiondoa hiyo hofu Tanzania, ili Watanzania wawe wanaishi kama kawaida, wakimtegemea, wawe na uhuru wakimtegemea Mungu.
Wawe na uhuru. Ndio.
Na Tanzania inakwenda kupata katiba mpya,
Yeah.
inakwenda kupata katiba mpya. Na kuna wakati nitakuwa ninawauliza, sasa hivi najua ni ngumu sana katiba mpya kuja, kulingana na mazingira ilivyo, lakini kuna siku nitakuuliza what about now?
Yeah.
Sasa ni ngumu kwa sababu mwenge inakufa, mwenge inakufa, mwenge mwenge inakufa na CCM inapasuka katikati.
Mwenge.
Naona CCM inapasuka
Yeah. Katikati.
inapasuka katikati. CCM inagawanyika katikati kwa sababu kwenye uso ya huyu kiongozi imeandikwa mene mene tekeli na peresi.
Yeah.
Imeandika mene mene tekeli na peresi.
Pelezi.
Yeah. Alafu baadaye ndo nitawauliza watumishi wa Mungu walioko Tanzania
Ndio.
ambao ni watumishi wa Samia.
Yeah.
Ni pastors lakini watumishi wa Samia. Ni bishops lakini watumishi wa Samia. Unaona?
Ndio.
Ni maaskofu, ni mareverend lakini ni watumishi
Wa Samia.
wa Samia. Nimeona kuna wengine wananiita hapa Kenya, wananiita na nabii wa Ruto. My friend, labda sasa hivi ndio unielewi. Miaka inakuja, angalia hapo mbele. Wewe mwenyewe tu maana ni mtu mzima una akili.
Ndio.
Utakumbuka kweli huyu mtumishi tulikuwa tunamuita hivi, lakini sasa tumemuelewa.
Yeah.
Sasa tumemuelewa. Sababu kama Mungu anasema ni Pastor Sami sasa hivi, siwezi nikakwambia ni pastor fulani mwingine.
Ndio. Yeah.
No. Na hiyo ndio kitu ambayo inakuwa misunderstood.
Yeah.
I am a prophet of God.
Yeah.
Yeah. I'm serving the living God. Yeah. Kwa hiyo sasa Tanzania ile hofu imetanda na watu wanaishi kwa hofu sana. Ni kama wakati ambapo Yusufu ni Yusufu alizaliwa ama ni nani? Ni Musa.
Musa.
Wakati Musa alizaliwa, mfalme wa wakati ule alitoa amri watoto wa kiume wote
Ndio. Wafyekwe.
wafyekwe. Lakini Musa akabaki kwa ajili ama kwa sababu maalum. Na nataka niwaambie Watanzania wasione ni ngumu, wakumbuke neno hii moja, kwamba wakati Daudi alikuwa anatiwa mafuta, Sauli alikuwa mfalme.
Neno hili ndio kabisa.
Sauli alikuwa anatawala.
Yeah.
Sauli alikuwa mfalme. Wakati Daudi anapakwa mafuta, na ni mafuta ya kifalme anapakwa, na kuna mfalme, nchi ina mfalme, lakini Mungu anapaka mwingine mafuta.
Ndio. Yeah. Yeah. Amemchagua.
Anamchagua mwingine. Hiyo ndio kitu inaendelea Tanzania sasa hivi.
Okay.
Sauli yuko ako kwa kiti, lakini Mungu ametumana tayari kwa nyumba ya Yese.
Yeah. Yeah. Kutoke mfalme
Kuchagua mfalme. Ndio maana nakwambia sasa hivi ni watu wawili wanakalia kiti moja Tanzania.
mmoja kweli.
Ni watu wawili wanakalia kiti hii, Sauli na Daudi
Yeah.
ndio wanakalia, lakini inabidi Sauli aondoke
Ili Daudi akalie.
ili Daudi akalie, na Daudi atakalia.
Yeah.
Maneno haya yasipotokea, njoo niulize kwa nini nabii ulitudanganya. Maneno haya yasipotokea, njoo niulize, njoo mpaka Kangundo, kuja uniulize, njoo mpaka pa Kenya, njoo uniulize, prophet ulisemaga hivi na ukadanganya na haikutokea. Njoo uniambie prophet ulidanganya. Kwa nini ulitudanganya? Njoo. Yasipotokea. Yasipotokea. Because sasa hivi Sauli yupo madarakani, yuko mamlakani, lakini Daudi ameshatiwa mafuta. Daudi ameshatiwa mafuta.
Kabisa.
Na Daudi tayari alipotiwa mafuta, ilibidi Daudi akimbie mafichoni.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu Sauli aliposikia alianza kumtafuta ili amuue.
Yeah.
Saa hii Daudi mahali yuko anatafuta baraka ya wazee.
Yeah.
Na wazee watambariki. Nasema wazee
Watambariki.
kutoka CCM. Nikisema wazee, angalia CCM.
Yeah.
Wazee watambariki.
Wazee watambariki. Na wazee wakishambariki, wazee watapeleka mashtaka dhidi ya Sauli. Wakipeleka mashtaka dhidi ya Sauli, ndio radi itashuka. Thunder, thunder light, thunder. So Daudi alipokuwa anachaguliwa na Mungu, Sauli alikuwa anaongoza Pasasami.
Ndio.
Alikuwa mamlakani. So ina maana siku zile Israeli kiti cha mfalme ilikuwa inakaliwa na watu wangapi?
Wawili.
Wawili. Wawili.
Ndio.
Sauli akatafuta nabii Samueli. Maana huyu Sauli wa Tanzania kuna kipindi atatutafuta.
Amen.
Kuna kipindi ataenda kutafuta kina nabii Samueli.
Ndio.
Lakini hakutakuwa na otherwise. Kwa sababu kipindi alikuwa anatakiwa kututafuta, alitupuuza.
Kikafita.
Alitupuuza, tukakimbia nchi, tukajificha,
Yeah.
wengine tukakamatwa, tukatiwa gerezani, tukaharibiwa huduma, tukanyang'anywa maleseni ya huduma. Wakati huo ndo wakati ilikuwa wakati muhimu na wakati mzuri wa kututafuta. Lakini wakati wa kututafuta alitupiga. Wakati mzuri wa kutafuta alitupiga.
Alitupiga.
Akatafuta mpaka mchawi mmoja amuinulie mwili ya Nabii Samueli.
Yeah.
Nyakati zile.
Ili angalie kama maneno yatapinduka.
Kama maneno yatapinduka.
Yeah.
Naye alipoinuka Samueli akiwa tu amekufa akamwambia Mungu hakutaki. Sababu alishamimina hiyo mafuta
Kwingine.
kwingine. Kwa hiyo mafuta ya uongozi, mafuta ya urais, mafuta ya urais kwa sasa Tanzania imemiminiwa mtu mwingine.
Yeah.
Imemiminiwa mtu mwingine, na huyu ni mtu mwenye akili sana. Huyu ni mtu mwenye akili mno.
Okay.
Ni mtu ambaye wakati ataingia kutawala Tanzania,
Ndio.
Tanzania itapiga hatua sana, na Tanzania watakuwa wanaongea English kama sisi.
Yeah.
Yeah, kwa sababu vitu nyingi sana itafunguliwa.
Okay.
Na vitu nyingi sana itabadilishwa.
Kweli.
Yaani chochote ambacho ilikuwa inazuilia Tanzania kuendelea na kupiga hatua.
Ndio. Yeah.
Unajua Tanzania wengi, okay, kuna Tanzania wana speak English vizuri. Fluent English kabisa, lakini ni wachache. But ukiangalia hali yenyewe ile msingi ya Nyerere, maana msingi ya Nyerere inaenda kuisha, kukufa. Yeah, the foundation. Kwa nini? Kwa sababu watu wa Nyerere walikiuka maagizo ya Nyerere.
Kweli.
Yeah. Maagizo ya Nyerere. So it will be prophetic. It will be prophetic. It will be prophetic. So asanteni kwa sababu ya wale ambao mnaombea Tanzania na wale wa Tanzania ambaye wanatusupport na wanatufuatilia. Watanzania wengine wako Amerika, Canada, Germany, Finland, Sweden, Tanzania ndani, wengine wako Dar es Salaam, Morogoro, Kigoma, Mwanza, Arusha, Tanga, Moshi, wengine wako Nzega, wengine wako Dodoma, wengine wako wapi? Tarakea, wengine wako Silale, wengine wako maeneo mbalimbali, maeneo tofauti. Mungu awabariki sana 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 sana. Na tuandike hapo kwenye comment Shalom Tanzania, na itakuwa jambo la baraka sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. So Ni kuendelea kuwaombea nchi ya Tanzania, lakini hiyo ndio ilikuwa ujumbe ya Watanzania. Na unajua sisi wa Kenya na Tanzania hatuna tofauti. Kwa hiyo hatuwezi kubagua,
Yeah.
hatuwezi kubagua Tanzania.
Ndio.
Yeah, hatuwezi kubagua Tanzania kwa sababu tukishawabagua wale ni ndugu zetu kabisa.
Kabisa.
Wale ni ndugu zetu. Wa Tanzania ni ndugu zetu kabisa.
Ndio. Ndio.
Hatuna tofauti na wao. Hii mipaka ni wazungu walituwekea, lakini tulikuwa wamoja.
Ndio. Yeah.
Lakini ni ndugu zetu kabisa.
Kweli.
Tutaendelea kushikana mkono hivyo kabisa because niliona pia nikihubiri mikutano kubwa sana Tanzania.
Yeah.
Kwenye stadiums.
Ndio.
Kwenye stadiums mikutano kubwa sana katika taifa la Tanzania. Yeah. Hata ikulu ya Tanzania nitaenda.
Amen.
Yeah, I will be there, nitakuwa ikulu ya Tanzania.
Amen.
Kwa amani, kwa uzuri,
Na kwa upendo.
na kwa upendo na kwa ulinzi mkali.
Yeah.
Yeah, nitakuwa tu pale.
Yeah.
Ikulu, maikulu za hii mataifa hii dunia.
Yeah.
Kwa sababu Bwana amekusudia kujitukuza na kulitukuza jina lake duniani na kwenye uso wa nchi.
Amen. Amen.
Duniani na kwenye uso wa nchi. So ukisoma Biblia, kitabu cha Luka 24:25 inasema inakuwaje hamjajua, hamjapata kufahamu na kukumbuka maneno walioyasema manabii.
Miungu miwili. Kwanza labda niseme kwamba hapo mbeleni, kwanza niseme kwamba kila mtu ana nini, ana haki yake ya kusimama na chama cha kisiasa anachotaka. Lakini siku ya leo mimi nataka kuzungumza kuhusu watumishi wa Mungu kwamba kuna mambo ambayo nataka kueleza bayana wazi. Hauwezi tumikia miungu miwili. Hauwezi tumikia Mungu na utumikie siasa. Na utaona kwamba watumishi wa Mungu wote ambao Mungu aliwainua kwamba waweze kutetea Injili, waweze kutetea kazi ya Mungu na waweze kushtumu makosa yote. Na tunakuta mara mingi mimi sitetei wanasiasa, mimi nashtumu maovu yanayotendeka katika siasa, na pia napeana mwongozo wa kiroho kwa wanasiasa ama kwa watu ambao wanaonisikiza. Tunapoangalia kwa sasa nyakati, inasema ni nyakati za mwisho, na utaangalia kwamba kwa mfano watumishi wote waliojihusisha na siasa, mambo ya kiungu yametoweka kwao. Tuanze na mtumishi wa Mungu ambaye kuna nuru gizani, simtaji jina, lakini kuna nuru gizani. Aliinuka na Mungu akamuinua dunia mzima. Alikuwa anaenda mahali anasema kuna nuru gizani na mwangaza unaonekana katika sehemu hiyo. Basi akasahau kwamba Mungu amempa Kenya ili aweze kuitawala kiroho, aweze kuilinda kiroho, apeane mwongozo wa kiroho. Lakini baada ya kufika hapo akaona, hizi ni kura, hizi ni kura. Basi tamaa ilipomwingia na akaona hizi ni kura, basi Mungu alimuondokea. Na Mungu anapokuondokea kinachokupata ni aibu. Alipotangaza kuwa rais, nafikiri hata wale wote ambao wamjui Mungu, hata shetani angesimama, hata mwenda wazimu angesimama pale, mtu ambaye anaitwa ni devil worshiper angemshinda, kwa sababu tamaa ilimuongoza mahali pale. Na sasa tunaona kwamba ile nuru gizani iligeuka, ile nuru gizani iligeuka na ikawa sasa ni giza katika nuru, giza katika nuru. Naona sasa hata hamsikii popote. Yuko tu kwa jina yuko. Na tulipotoka pale kuna yule mwingine ambaye tulimuona pia, ambaye alikuwa anajulikana kwamba the glory is here, na ulimwengu wote tulimjua kwamba the glory is here. Nazungumza kuhusu bishop wetu, mnamjua vizuri, ambaye ni alikuwa anaitwa Bishop Margaret, the glory is here. Na hakika tulikuwa tunabarikiwa na the glory is here. Akiingia kwa mahubiri yake, alikuwa anahubiri uwepo wa Mungu unashuka. Lakini alipokanyaga mguu wake kwenye siasa, basi the glory ilizimika, the glory haipo tena. Unakutana akitukanana kwenye mikutano ya siasa na kuita watu wengine ni shetani na vita vya kimwili. So utukufu wa Mungu ulimuondokea Kwa sasa, kwa sababu maandiko yanasema kwamba hauwezi kwamba hakuna vile mtu anaweza simama pale na akawatetea mabwana wawili. Hauwezi mix giza na mwangaza. So unless usimame kwenye pengo moja. So tunaona kuna ndugu yetu ambao sasa amejaa mitandaoni, na ndugu yetu mnajua vizuri alikuwa comedian na bado angali ni comedian. Na watu ambao wanaitwa comedian, mimi si mtu na lakini nataka niambie vizuri. Watu ambao wanaitwa comedian, comedian hakuna wakati ambao atakuwa serious na maisha. Kila kitu anachukua kama comedy. Na nasahau kuna wakati wa comedy na kuna wakati wa kuwa serious. So jambo la kwanza, kama umeitwa na Mungu, comedy yako ibadilishe iwe kwa utukufu wa Mungu. Comedy yako usifanye tu kwa mzaha kwa sababu ya kuwapendeza watu. Kwa sababu najua kawaida ya comedian, comedian anajua kwamba anapofanya comedy, dakika ya mwisho anajua kuna ujira ambao unaingia katika mikono yake. So our brother Mr. Comedy ambayo kwenye mitandao sasa hizi, comedy yake imepita kiwango, kwa sababu kuna wakati naona kwamba ametetea Gen Z sana na akasema hataungana na serikali kuangamiza Gen Z. Lakini napomuona sasa Mr. Comedy alipoona rais alipofika pale, macho yake akaangalia rais akaona hizi ni millions. Na kama hizi ni millions, basi nami wacha nielekeze comedy yangu kwa upande mwingine kusema hata mimi baba aliniwacha kwenye serikali. So mimi kuna kitu ambacho ninasemaga sitawahi fanya na sitaruhusu. Na nikasema kwenye madhabahu ambayo Mungu amenipa sitaruhusu wanasiasa. Na miaka yote ambayo nimekuwa katika huduma sijairuhusu wanasiasa kwenye madhabahu yangu. Unapokaribisha mwanasiasa kwenye madhabahu, yale madhabahu yananajisika, yanakuwa najisi na utukufu wa Mungu unaondoka. Si mara yake ya kwanza kukaribisha wanasiasa. Tunaona mara ya kwanza alipokaribisha wanasiasa, hapo hapo ndio kuanguka kwake kulianzia. Mara ya pili wakati ambapo amekaribisha wanasiasa sasa na karibisha mpaka rais kwenye madhabahu, hapo tunaona sasa kwamba kile ambacho kimetoka katika madhabahu kwamba sasa watu wameanza kumkataa. So ndugu Kiengei, nafikiri wewe ni mtumishi wa Mungu na ulipoingia kwenye Mungu, mtumikie Mungu katika roho. Achana na mambo ya siasa, rudi kwa Mungu, fanyia Mungu kazi ya Mungu. Na nafikiri Mungu hupatia mtu pia chance, na Kiengei imepatiwa chance pia ya kurudi kwa Mungu na utumikie Mungu. Achana na wanasiasa. Wanasiasa watamaliza kanisa lako unless kama labda anataka kiti ya siasa ama anataka kuwa nominated, kwa sababu naona kuna wanasiasa wengi sana sana sana, wahubiri wengi, na mimi mtanisamehe sana, watu ambao mko Central mtanisamehe sana. Tumeona kwamba watu wengi ambao wako kwenye Central, watumishi wa Mungu wenye wako kwenye Central, tafadhali naomba katika jina la Yesu, acheni kuongozwa na tamaa. Fanyeni kazi ya Mungu vile Mungu aliwaita. Wacheni kuongozwa na tamaa. Maana napozungumzia wote ni wa kutoka Central. Pius Muiru ametoka Central. Margaret Wanjiru ametoka Central. Mimi nazungumzia hali ya wale watu ambao waliacha Mungu akaingia kwenye siasa na vile siasa imefanya. Then Kiengei ni wa kutoka Central. Watu mnaosikiza kutoka Central, ombeeni watumishi wa Mungu katika area hizo, kwa sababu wengi wa watumishi wa area hiyo wameongozwa na tamaa. Kuna mwingine ambaye ni baba wetu ambaye nampenda mzuri sana, ambaye anaitwa Mr. JJ, pia tena ni comedian, na nimemuona hata yeye wakati mwingine alikuwa na wakati rais alitembea kwa kanisa yake alisema hata yeye na yeye anataka sehemu fulani, position fulani katika serikali. Kwa hivyo wanasiasa, watumishi wa Mungu kutoka sehemu ya Central, please, ninawaombeni katika jina la Yesu, simamieni huyu Mungu, fanyeni kazi ya Mungu na mfanye katika roho. Mungu awabariki sana. Labda uko mahali pale ungetaka kunifikia, nambari iko mahali pale, lakini sio siasa, kwa sababu tu ya mashauri ya kiroho. 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, shalom, Mungu awabariki.